Jeraha la moyo, najituma kimapenzi, najituma kimahaba, ila mimi sipendwi, kosa langu ni nini? Najituma kimapenzi, najituma kimahaba, ila sipendwi, kosa langu ni nini?
Odi.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Ah, asante. Za saizi shemeji.
Safi, sijui wewe huko utokako.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Sijui nyinyi hapa nyumbani.
Hapa salama tu.
Ah, huyu wa mkubwa sijui nimemkuta.
Hapana. Hayupo. Na hata sijui nikwambie nini shemeji.
Kwa nini?
Yaani rafiki yako toka alivyotoka jana hapa hakurudi mpaka leo. Na mimi nikajua labda uko naye wewe huko.
Hapana shemeji. Mimi wala sijaonana naye. Na ndio maana nimepita huku kuja kumwangalia yupo au hayupo. Ina maana hamna taarifa yoyote?
Shemeji, huwezi amini. Hakunipa taarifa yoyote ile. Na unavyoniona mimi hapa sina simu, sina chochote kile cha mawasiliano na yeye.
Basi sawa. Acha mimi niende.
Sawa shemeji, karibu.
Haya, asante.
Haya, poa.
Haya.
Mimi sikusindikizi.
Ah, asubuhi njema.
Haya, karibu.
Haya.
Mala chelewe kurudi, awasirudi kabisa. Achelewe kurudi, awasirudi kabisa. Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga.
Karibu blaza.
Ah, asante. Naomba tunda.
Tunda eh? Pata.
Kaka.
Karibu Cheupe.
Asante. Tena sabuni ya Neswani.
Neswani?
Ha. Habari yako?
Salama Kalalambe huyo.
Ndio mimi. Za siku.
Safi tu.
Upo?
Mimi nipo, sijui wewe.
Mimi nipo, wewe tu. Umepotea kabisa mji huu. Umezidi kunawiri.
Acha kunitania bwana, nimenawiri nini?
Ehe, mbona umenenepa hivyo?
Unatania ndugu yangu. Kalalambe. Unashangaa nini?
Chiku. Mke wangu. Chiku.
Ah, kakaangu, acha mimi niende.
Karibu Cheupe. Nyanya zipo hapa bwana Cheupe bwana.
Haya.
Nyanya nzuri kweli Cheupe. Jamani wewe Cheupe.
Habari ya asubuhi.
Ulikuwa wapi?
Nimetoka kazini.
Umetoka kazini? Mume wangu, umetoka kazini na Kalalambe alikuwa?
Kalalambe? Unamaanisha nini kuniambia Kalalambe?
Mume wangu, usinifanye sina akili. Naomba uniambie ulikuwa wapi?
Hivi huo ujasiri wa kunipandishia mimi sauti umeutoa wapi? Eh? Nimekwambia nimetoka kazini. Afu unakuja kuniambia habari za Kalalambe. Huyo Kalalambe kafanya nini?
Mume wangu, kweli unaondoa thamani yangu kwako. Umesema ulikuwa kazini na Kalalambe katoka hapa amekuja kukuulizia wewe, afu unaniambia ulikuwa kazini. Eh? Mume wangu, kwa nini unapenda sana kunipa majeraha ya moyo? Kwa nini unapenda kuniumiza? Umeondoka hapa tangia asubuhi ya jana, mchana mpaka usiku, unarudia mimi hapa saizi asubuhi, afu unasema umetoka kazini. Na pia ulikuwa wapi?
Jeraha la moyo.
Chiku. Unaenda?
Pisha kwenye njia yangu Kalalambe. Tena usisimame kwenye njia yangu Kalalambe.
No. Hapana Chiku. Siwezi kuharibu ndoa yangu hata siku moja katika maisha yangu. Yule sio mwanamke wangu. Yule dada najuana naye tu kutokana na kazi zangu. Wakati naenda dukani nimekutana naye Chiku. Baada ya kukutana naye tukawa tunasalimiana, ndo kapita ukatuona. Lakini mimi siwezi kuharibu ndoa yangu hata siku moja Chiku. Naijali ndoa yangu, naithamini ndoa yangu. Mimi tofauti na wanaume wengine Kalalambe mimi. Chiku. Rudi nyumbani mama. Tafadhali. Rudi ndani. Tuendelee na maisha mengine mke wangu. Tafadhali.
Safi Kalalambe. Inabidi upewe tuzo. Na wajua vizuri nyinyi. Huwa mnajitetea hivi. Na wajua vizuri. Mimi nina akili timamu. Najua kutofautisha kati ya tui na maziwa Kalalambe. Wewe ni malaya. Kweli nimeamini. Nimeamini Kalalambe. Ina maana kukunyima unyumba ndio imekuwa sababu ya kunipa majeraha.
Hapana Chiku. Mimi Kalalambe ni mwanaume mwaminifu sana katika ndoa yangu. Siwezi.
Ah! Wewe ni malaya.
Chiku.
Nataka nikupe nini?
Mimi sio malaya. Naithamini ndoa yangu. Hata Mungu mwenyewe ni shahidi. Nimeshakwambia siwezi kuharibu ndoa yangu.
Wewe. Hivi masikio yako hayafanyi kazi, si ndio? Naongea na masikio yako hayafanyi kazi?
Nimekwambiaje kuhusu kunipandisha mimi hiyo misauti yako? Huyu Kalalambe amekuja kuniulizia hapa kwa nini? Mke wangu, wacha tu mimi nikwambie ukweli. Si unamkumbuka yule dada alonipa kazi ya milango tangu mwaka jana? Yule ambaye alikuwa anakuja kuniulizia hapa mpaka nikakwambia kwamba akiwa anakuja hapo mwambie mimi sipo. Jana alikuja kazini kule na wagambo na akawa analazimisha nikamalizie kazi yake. Basi nikawa sina budi, ikanibidi tu niende. Nikaenda kumalizia kazi yake. Yeye anapokaa yule dada ni mbali sana. Kwa hiyo nilipofanya kazi nikamaliza, ikawa ni usiku sana. Maana yeye anakaa Chanika. Mke wangu, na si unajua usafiri wa kule Chanika ulivyokuwa. Ni shida sana ikifika usiku kupata magari ya kurudi huko. Naomba unisamehe.
Una uhakika?
Ndio.
Mume wangu, unajua kabisa jinsi ninavyokupenda. Na hakuna mwanaume yote ninampenda zaidi yako mume wangu. Ndio maana umenikuta nimepaniki. Kwa sababu sikujua ulikuwepo wapi. Na hakuna mwanaume yote mimi ninayempenda zaidi yako. Na haya mambo unayoyafanya najikuta naumia. Mume wangu, nisamehe pia kwa kukufokea. Ila nakupenda.
Nakupenda pia. Nisamehe mke wangu.
Nishakusamehe. Ila mume wangu, najua jinsi gani ulivyochoka. Basi twende ukaoge.
Hapo ndo ninapokupendaga. Na najivunia kuwa na mwanamke bora kama wewe.
Jituma kimapenzi, najituma kimahaba, ila mimi sipendwi, kosa langu ni nini? Najituma kimapenzi, najituma kimahaba, ila sipendwi, kosa langu ni nini? Kinachoniuma mbona namtii siku zote, tena sibani, nampa yote mawarda ya Rosidi.
Sijawahi kukusaliti hata siku moja tangu niwe na wewe. Tafadhali Chiku, rudi ndani mke wangu.
Naomba usinishike tena, niache kama nilivyo. Sikutaki Kalalambe, sikutaki.
Mwanamke fezuri mkubwa tena fisadi, mcheza hisia za watu. Kwa nini unapenda kucheza hisia zangu? Unapenda sana kucheza hisia zangu Chiku.
Nimechoka kusikia kelele zako. Kwa hiyo umeamua kunizidishia, umeamua kunipiga kibao kwa sababu ya yule malaya, si ndio? Kwa Kwa hiyo umeamua kunidhihirishia kwamba mimi sina thamani kwa sababu ya yule malaya.
Nimekosea mke wangu. Hasira tuna jazba. Ndio maana nimekupiga. Naomba unisamehe kwa kukupiga kibao mke wangu. Rudi ndani.
Sasa hichi kibao ulichonipiga kijutie katika maisha yako. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Chiku, Chiku, naomba unisikilize. Naomba unisikilize Chiku. Tafadhali. Wewe ni mke wangu. Bado nakuhitaji. Naomba usiondoke. Usiondoke mamangu. Naomba rudi ndani Chiku. Nitaishi vipi mimi? Siwezi kuishi bila wewe Chiku. Tafadhali naomba. Chiku! Chiku please. Chiku! Chiku! Chiku!
Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.
Waye waye, sheria motema. Waye waye, sheria motema. Waye waye, sheria motema.
Chiku, kwani unanipa majeraha? Kwani unanipa majeraha? Chiku, unanipa majeraha ya moyo mke wangu. Kwa nini?
Nipe subira, oh ya Rabbi, nipe subira niweze kushinda. Nipe subira, oh ya Rabbi, nipe subira. Jeraha la moyo.
Kwani unanipa majeraha mke wangu? Unajeruhi moyo wangu. Kwani unajeruhi moyo wangu? Kwani unajeruhi moyo wangu Chiku?
Kalambe. Umekuwa Mbosso eh? Umepotea, wiki imekata. Yaani siku zote tunakutafuta wewe. Leo ndio umeamua kujitokeza. Ah, niambie mwanangu, ulikuwa wapi?
Udambu, nilikuwa na matatizo kidogo na changamoto kubwa sana kuhusu mke wangu. Matatizo yetu bado yanaendelea, wivu si wivu, kupigana, kukunjana, kwani mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe mke wangu nyumbani hayupo, ameondoka.
Kalambe. Unajua ndugu yangu na moyo wewe. Aisee, hapana. Hivi nikuulize kitu. Wewe kweli ni mwanaume wewe? Eh? Kwa sababu siku zote mwanaume anakuwa na roho ya maamuzi.
Najituma kimapenzi, najituma kimahaba, ila mimi sipendwi, kosa langu ni nini? Najituma kimapenzi, najituma kimahaba, ila sipendwi, kosa langu ni nini?
Kinachoniuma mbona namtii siku zote, tena sibani nampa yote, mawarda ya rosidi mahaba nampa yote, mpaka ukutani nampa yote. Natamani nijiue, natamani nipote, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipote, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.
Waye waye, sheria motema. Waye waye, sheria motema. Waye waye, sheria motema. Waye waye, sheria motema.
Mala chelewe kurudi, awasirudi kabisa. Achelewe kurudi, awasirudi kabisa. Nipe subira, oh ya Rabbi, nipe subira niweze kushinda. Nipe subira, oh ya Rabbi, nipe subira. Jeraha la moyo, jeraha la moyo.